بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى نكم صليا نكم سليم mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tulisoma jana as-sababu al-awwal, at-ta'awudhu billahi min sharri sihri wal hasad, kumuomba Allah kinga kutokamana na shari za uchawi na husda. Ni katika asbabi za kujikinga kutokamana na matatizo hayo. As-sababu thani, sababu ya pili ya kujikinga, anasema taqwa Allahi azza wa jalla, ni kumcha Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fayajibu ala al-ibadi ajma'ina, ni wajibu juu ya waja wote, an yahrisu, wapupie ala tahqiqi taqwa Allahi subhanahu wa ta'ala, wapupie juu ya kupatikanisha taqwa, juu ya kuipatikanisha ile hali ya kumcha Allah tabaraka wa taala, ikawa inapatikana hali hiyo kwao. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu katika sura An-Nisa aya 131, anasema walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, na kwa hakika tumewahusia wale waliopewa kitabu, min qablikum, kabla yenu, kwa maana alyahud wan nasara na wengine waliopewa kitabu. Wa iyyakum, na tunakuhusieni nyinyi ambao nanyi mmepewa kitabu cha Qur'an, anittaqullaha, juu ya kwamba mcheni Allah, muogopeni Allah. Kwa hiyo katika asbabi za kujikinga na hayo matatizo ya sihr wala ain ni sisi kumcha Allah tabaraka wa taala. Unamcha Allah, unafanya al-awamir, maamrisho, unamcha Allah, unajiepusha na an-nawahi, makatazo. Allah anakukinga na matatizo mengi kabisa. Unafanya adhkari, unaingia katika mji fulani, una adhkari, una ibadat, waovu wa mji ule wanataka wakuchezee, wanashindwa. Mwisho wanakutuhumu kwamba wewe ndio mchawi mkubwa, kwa kuwa wakikujia hawakupati. Nini? Una ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kumcha Allah ni kinga, ni sababu ya wiqaya kutokamana na as-sihr wal ain. Wa yataakadu hadha al-amru, alihadithia Sheikh, kama sijasahau, Sheikh Abu Ihsan Mnabi hafidhahullah, na yeye amemsikia mmoja katika mashekhe akisimulia tukio ambalo lilitokea katika nchi ya Yemen. Bwana mmoja anapenda kudumu na adhkari, adhkar, jiradi zile. Kuna mtu mwingine anayemfahamu huyu anamtaka kwa ubaya, akamtumia mashaitani waende wakamdhuru.
Majini wanakwenda pale alafu wanarudi kwamba hatujamuona. Hamjamuona bwana, akatoka mwenyewe mwanadamu mpaka pale anamkuta yuko nyumbani kwake amekaa nje. Akaenda akayatuma tena, nendeni, mimi nimemuona yuko mahala fulani. Majini yakaenda yakaleta taarifa na majibu kwamba hayupo, hatujamuona. Akatoka tena akawaona yuko pale, hamjamuona vipi nyinyi? Baadaye huko, baada ya ima kubainikiwa na haki au akatubu juu ya madhambi yake yale ya kisihiri ya kwa akiyafanya, akawa anamhoji huyu bwana, wewe una vitu gani labda unafanya nini? Akamwambia mimi alhamdulillah, yani adhkari hazinipiti, adhkari za asubuhi, adhkari za jioni, somo vya Qur'ani mwenyewe kadha, ni ada yangu, ni kawaida tu. Akasema basi mimi nilifanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha, lakini kila nikituma kikosi kije kikushambulie kikudhuru, kinarudisha majibu kwamba hupo nyumbani kwako. Kwa hiyo ikabainika kwamba adhkari zina siri kubwa kabisa hizi. Zalikaja jini halikuoni, Allah akakukinga, Allah amekuhifadhi, hawakuoni. Ukija kwa wema utamkuta, ukija kwa ubaya humuoni. Sisi tumeambiwaje na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayesoma Ayatul Kursi wakati wa kulala hatoacha kuwa aliyesoma aya hiyo yupo katika hifadhi ya Allah usiku wote huo, na shetani akija hana uwezo wa kukukaribia. Ile kama anakusogelea hivi hawezi, na anakuona yule pale, hana kile kitaka kuja hawezi, kama alivyosema Mtume katika hadithi mpaka asubuhi. Anasema wayataakadu hadha al-amru, na linapata nguvu jambo hili la kumcha Allah, fi man ishtadda bihi albala'u, kwa yule mtu aliyekumbwa na mtihani mkubwa kabisa. Kila akiwa mtu amekumbwa na mtihani mkubwa, basi katika njia ya kujinasua na mtihani huo, yeye amche Allah. Wa adhumat hajatuhu lishifai, na mahitajio yake yakawa makubwa ya kuhitajia ponyo gonjwa, huyu kwake kumcha Allah ni jambo mutaakid, ni jambo limekokoteza. Akidun kwake yeye ni akid, yani kuna msisitizo mkubwa yeye amcha Allah. Kwa kadri anavyojiona mtihani, misukosuko, maradhi, mabalaa kwake yamekithiri, ndivyo kadri anavyotakiwa ajisogeze kwa Mola wake, kinyume na watu wengi wanavyofanya leo. Kadri mtu akiwa na matatizo ndio kadri anatokomea kwenye ushirikina, anatokomea. Ataenda kwa mganga fulani, anaambiwa hakuna kitu, hana kitu, hana kitu, tumpeleke huko kwa msisi huko ndani. Kenda sehemu fulani, hakuna kitu. Mganga uko wapi? Wako wapi? Ufipa. Huyo atokomea, huyo amekula hasara. Kama Allah hatomdiriki kwa rahma zake, amekula hasara. Yeye anaona karogwa, kwa hajikurubishi kwa Mola wake, yeye anazidi kutokomea. Takwa ni nini hii ambayo ni sababu ya kujikinga na as-sihr wal ain? Anasema wa haqiqatu taqwa Allahi azza wa jalla, na uhakika wa kumcha Allah, yani takwa uhakika wake jinsi ilivyo, hifdhu amrihi wa nahyihi, ni wewe Muislamu kuzihifadhi amri za Allah. Allah amekuamrisha fanya jambo fulani, ihifadhi, ichunge hiyo amri.
Hafidhu ala salawati, wewe unazihifadhi swala, unalihifadhi jambo lake, unahifadhi amri zake, wanahyihi, na kuyahifadhi makatazo yake. Allah akakataza nini? Akakataza jambo hili, basi tusilifanye. Hii ndiyo hakika ya takwa Allah. Walihadha, na kwa ajili ya hili, indama suila Talq ibn Habib, pale alipoulizwa mmoja wa matabiina akiitwa Talq ibn Habib al-Anazi, mwanafunzi wa masahaba huyo, amehadithia kutoka kwa Abdullah ibn Abbas na anahadithia kutoka kwa Abdullah ibn Zubair na kutoka kwa Jundub bin Sufyan na kutoka kwa Jabir bin Abdullah al-Ansari na kutoka kwa Al-Ahnaf ibn Qais na kutoka kwa Anas ibn Malik. Anahadithia huyu kutoka kwa hawa ni mashekhe zake. Kwa hiyo ni tabi'i huyu katika matabiina, na wanaochukua kutoka kwake miongoni mwa wanawazuoni wakubwa mashuhur Suleiman bin Mihran al-A'mash, al-Imam al-A'mash wa kule Kufa katika mji wa Iraq. Suleiman bin Mihran al-A'mash al-Kufi rahimahullah, pamoja na Suleiman at-Taimi na wengine ni wanafunzi wake huyu Talq bin Habib. Alifariki kabla ya kufika mwaka wa 100 Hijiria, kabla ya kufika mwaka wa 100 Hijiria alifariki rahimahullah. Tawus bin Kaisan akimsifia huyu anasema, ma raaitu ahadan ahsana sautan minhu, sijawahipo kumuona yeyote mwenye sauti nzuri akamshinda Talq bin Habib. Wa kana mimman yakhsha Allah, na alikuwa Talq bin Habib ni miongoni mwa wanaomuogopa Allah. Anasema walihadha indama suila Talq ibn Habib, alipoulizwa Talq bin Habib rahimahullah an haqiqatiha, kutokamana na uhakika wa takwa ni kitu gani, sababu alisikika akiwaambia wenzake, idha waqa'atil fitnatu fa'atfi'uha bittaqwa, ikitokea fitna mahala, ikitokea mtihani mahala, pakitokea fitna na mabalaa sehemu, izimeni ile fitna kwa uchamungu, taqwa. Wakamuuliza wa mattaqwa, taqwa ni nini? Akasema an ta'mala bi ta'ati llah, ni wewe ufanye amali lengo lako ni kumtii Allah. Hapa ameandika at-taqwa amalun bi ta'ati llah, lakini kwenye asli at-taqwa amesemaje? Wa mattaqwa, akasema an ta'mala bi ta'ati llah, ni wewe ufanye amali katika hali ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo taqwa. Ala nurin min Allah, juu ya nuru itokayo kwa Allah. Ufanye taa kwa ajili ya Allah, taa hiyo iwe imetokamana na nuru iliyotoka kwa Allah. Ala nuri min Allah. Nuri min Allah nini anakusudia hapo Talq bin Habib? Anakusudia wahi. Wahi ni nuru. Qad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi'idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Kwa hiyo wewe ufanye taa ya kumtii Allah ala nurin, juu ya nuru, yani amali yako iwe juu ya nuru na mwangaza unaotoka kwa Allah. Usibuni tu utiifu wako ukafanya kwa mujibu wa maono yako vile unavyoonelea, bali unachokifanya katika taa kimetoka kwenye kitabu au taa unaoifanya imetoka katika sunna, imma wahi wa Qur'ani au wahi wa sunna. Kwa maana usilifanye jambo ukahesabu ni takwa, Alafu halipo kwenye maandiko, sio takwa, itakuwa ni dhulumat, giza. Rajaa rahmatillah, kwa lengo la kutaraji rahma za Allah. Kule kwenye asli wa an tatruka ma'siyat Allah, na uache maasi ya Allah, kule kumuasi. Hapa imeandikwa wattaqwa tarku ma'siyati Allah, na taqwa ni kuacha maasi ya Allah. Maasi ya Allah yale aliyoyakataza, ukiyafanya umemaasi. Ala nurin min Allah, juu ya nuru kutoka kwa Allah. Sababu uweza ukaliacha jambo ukadhani ni maasia, kumbe umeacha sunna. Ukaona kwamba madevu kazi gani? Si bora nibakishe parch masharubu. Akakata ndevu akabakisha masharubu. Anasema kavunja msikiti kajenga kanisa. Kaacha lile ambalo kwamba latakiwa alifanye, kinyume chake akaenda kwenye katika lile ambalo kwamba hakutakiwa. Hakuwa na ilmu. Kuna watu hawaswali, kuna baadhi ya waadhini kwenye misikiti yao wakishaadhini adhana ya maghrib hawatoi fursa watu kuswali sunna. Mshaona msikiti hiyo, mshaiona kwamba la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna. Jamani, hakuna fursa kuswali rakaa mbili, rak'atayn. Mtume anasema katika hadithi sallallahu alaihi wasallam, sallu qabla al-maghrib, salini kabla ya maghrib. Akarudia tena, sallu qabla al-maghrib, salini kabla ya maghrib. Akarudia tena kwa mara ya tatu, sallu qabla al-maghrib, salini kabla ya maghrib. Alafu akamalizia akasema liman shaa, kwa yule ambaye atataka kusali aachiwe. Sawa, kwa nini wanakimu swala? Kwa nini wanatunyima fursa ya kutaraka rakaa mbili? Hoja yao kwamba wajua muda magharibi ni muda mdogo, ni al-maghrib gharib, muda magharibi huu ni mdogo. Sasa likaachwa jambo, mtu anadhani anaacha anafanya kheri, kumbe anafanya nini? Anafanya kinyume. Kwa hiyo mtu takwa ni kuacha maasia, unaacha maasia ala nuri min Allah, kwa ilmu kwamba haya ni maasi. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna muasi Allah. Allah kapinga jambo hili, Allah hakubali jambo hili, Allah halipendi jambo hili. Rajaa rahmatillah, kwa kutaraji rahma za Allah. Rajaa rahmatillah kwenye maneno ya mwanzo, ala nuri min Allah, takhafu iqab Allah, kwenye asli takhafu iqab Allah, lengo lako ikawa unaogopa adhabu za Allah. Kwa hiyo hapa imeandikwa khifata iqabillah, kwa hali ya kuchelea adhabu za Allah, sio kwamba umeshindwa. Naogopa tu adhabu, sababu kuna kushindwa na kuna kuogopa. Kwa nini hukuvuta bangi leo? Naogopa adhabu za Allah, nimetubu. Kwa nini hukuvuta bangi leo? Sina hela mimi. Kwa hiyo kaacha kuvuta bangi kwa kuwa hana hela, angekuwa nayo angevuta. Kwa hiyo vitu viwili tofauti, aliyeacha kwa kuogopa adhabu za Allah na aliyeacha kwa kushindwa kuliendea jambo fulani kwa vizuizi fulani. Dhahiri. Maneno haya Talq bin Habib ameyataja Abdullah ibn al-Mubarak al-Marwazi katika Az-Zuhdi. Anasema fa idha jahada al-mu'minu nafsahu, pindi muislamu muumini atakapopambana na nafsi yake, ala tahqiqi taqwa, na wengine wameizungumzia taqwa kwa maneno zaidi ya haya. Mfano Ali bin Abi Talib alipoizungumzia taqwa kwamba taqwa, asema at-taqwa hiya al-khawfu min al-jalil, ni kumwogopa Allah, wal amalu bitanzili, na kuifanyia kazi Qur'an, wal qana'atu bil qalili, na kukinai kwa kidogo ulichokuwa nacho ukakinai, wal istidadu liyawmi ar-rahili, na kuwa na maandalizi na siku ya safari, siku ya mwisho.
Kaifanyia maandalizi. Hii ndio taqwa. Alkhawfu min aljalil wal amalu bitanzil wal qana'atu bil qalil wal istidadu li yawmi arrahil. Nani huyu? Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Fa idha jahada almu'minu nafsahu, atakapopambana mu'min na nafsi yake, ala tahqiqi taqwa, juu ya kuihakikisha taqwa na kuipatikanisha, ikapatikana kwake, akajitahidi akajitahidi akajitahidi, kana maaluhu ila saada, yatakuwa maishilio yake ni kunako as-saada, maisha mazuri, wat-tumaanina, na utulivu, wal-afia, na salama, fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah. Wafaza bil aqibati alhamida, na atafuzu kwa kuupata ule mwisho uliokuwa mwema aliozungumza Allah katika suratul A'raf aya 128, akasema subhana wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema ni kwa wacha Mungu. Tuishileni hapo, tutakuja kumalizia kipengele au sababu hii ya pili katika darasa litakalofuata biidhnillahi alkarim, walhamdulillahi rabbil alamin.